Kirire muthenya uria ungi umunthi ni wiki ya kathatu tukiaragia kiugo gikuga creating room for God, gucereria Mwathani kamwanya, na ningukuthomithangia uhoro wa gucereria Ngai kamwanya ntuku ciigana untu nontu ni kiugo kiarie na ni kiega gia kurutha mucingi igita ta riri. Ningwitikia gukinya bau Judges chapter number 11. Ni sawa sawa, ili tuweze kusoma pamoja. Verse number 1 riuga atiri, huko Gileadi kulikuwa na mpiganaji hodari aitwaye Jefitha, mwana wa mama mmoja malaya. Mama wa Jefitha alikuwa malaya. Okay, kunibu kirikaniro gikuga. Na baba yake aliitwa Gileadi. Gileadi alikuwa pia na wana wengine wa mke wa halali. Kwa hivyo Gileadi alikuwa na mke wa halali na alikuwa na mke mwingine na wake wengine, na mmoja alikuwa mama wa Jefitha. Okay. Watoto wa mke huyo walipokuwa wakubwa, walimfukuza Jefitha kutoka nyumbani, wakamwambia, wewe hauna haki ya kupata urithi kutoka kwa baba yetu, maana wewe ni mtoto wa mwanamke mwingine. Hey. Basi Jefitha akawakimbia ndugu zake, akaenda kuishi katika nchi ya Tobu. Huko watu hovyo wakakusanyika kujiunga naye, wakamfuata katika safari zake za mashambulio. Verse number 4. Baada ya muda fulani, Waamoni waliwashambulia Waisraeli. Wakati vita vilipopamba moto, wazee wa Gileadi wakaenda kumleta Jefitha kutoka nchi ya Tobu. Wakamwambia, njoo utuongoze katika vita vyetu na Waamoni. Lakini Jefitha akawaambia hao wazee wa Gileadi, je, si mulinichukia hata mkanifukuza kutoka kwa jamaa ya baba yangu? Kwa nini mnanijia sasa mkiwa katika taabu? Hao wazee wa Gileadi wakamwambia, ndiyo maana tumekuja ili uende nasi kupigana na Waamoni, nawe utakuwa kiongozi wetu na wakazi wote wa Gileadi. Jefitha akawaambia hao wazee wa Gileadi, kama mkinirudisha nyumbani kupigana na Waamoni, alafu Mwenyezi Mungu akatia miongoni mwangu, akawatia mikononi mwangu, mimi nitakuwa kiongozi wenu. Haleluya. Nataka turuke tusome verse number 29 and 30. 29 and verse number 30. Kisha roho ya Mwenyezi Mungu ikamjia Jefitha, naye akaondoka na kupitia Gileadi na Manase, akarudi Mispa katika nchi ya Gileadi na kuendelea hadi Amoni. 30. Yefitha akamwapia Mwenyezi Mungu akisema, kama utawatia Waamoni mikononi mwangu, basi yeyote atakayetoka nje kutoka nyumbani mwangu kuja kunilaki nitakapokuwa narudi baada ya kuwashinda Waamoni, huyo atakuwa wako wewe Mwenyezi Mungu. Huyo nitakutolea sadaka ya kuteketezwa.
Jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwalimu, wewe ni daktari wa roho zetu, wewe ndiye mwalimu wa akili zetu. Na kuomba Mungu umimine hekima yako na maarifa yako na revelation ya neno lako wakati huu, Mungu wa Israeli, ili neno hili lililoandikwa zamani, tukio ambalo lilitukia zamani, likaweze kutusaidia hata wakati huu sisi ambao tunaishi. Sisi ni wana wako, sisi ni wafuasi wako, sisi Mungu ni watu wako. Tuunde upya na utuundie mioyo na akili kupitia neno hili. Naomba Roho wako Mtakatifu akajae kwa kila mmoja wetu. Ninaponena ninene yale ambayo unaniambia kwa utukufu wa jina lako Baba, ninaomba. Amen. Sema amen. Basi nataka kuendelea mahali niliachia siku ile ingine. Tulikuwa tunaongea kuhusu kuandalia Mungu nafasi. Tulimuona mtu ambaye anaitwa Sauli. Sauli akatafuta punda za baba yake siku tatu asipate, mpaka wakati alipea Mungu nafasi, wakaenda kwa Samueli, ndio shughuli zao walipata amani katika shughuli zao. Wakati waliambiwa msihangaike, ngojeeni sherehe ya kesho na punda zenu nitawaelezea ziko wapi. Sauli alitoka kwa baba yake akiwa mtu wa kushughulika, punda zitatoka wapi? Lakini alipopatia Mungu nafasi, sio punda peke yake zilipatikana, lakini alirudi kwa baba yake akiwa ametiwa mafuta ya kuwa mfalme wa Israeli. Sherehe ambayo ilikuwa imeandaliwa kesho yake, yenye alikuwa anaambiwa na Samueli, hakuwa anajua kama sherehe ilikuwa yake ya kumtia mafuta. Na Samueli alikuwa amejulishwa na Mungu ya kwamba kuna kijana watakutana naye barabarani na atakuwa anatafuta punda za baba yake, huyo ndiye atakaye chaguliwa, ndiye amechaguliwa na Mungu kuwa mfalme wa Israeli. Alitoka nyumbani akiwa mtafutaji wa punda, lakini alirudi nyumbani akiwa mfalme. Haleluya!
Amen.
Hiyo ndiyo ninasema katika maisha yako. Utatoka hapa uende Nairobi, utatoka hapa uende Mombasa kushughulika kupata kibarua, lakini utakuja ukiwa unaendesha gari lako, utakuja ukiwa umebebwa na ndege, utakuja ukiwa milionea, kwa sababu Mungu atakuwa mbele yako.
Amen.
Mungu atakungojea huko. Bwana Mungu amekupangia mambo mazuri. Haleluya.
Amen.
Tukaona wanafunzi wa Yesu 7 ambao waling'ang'ana usiku mzima wakutega samaki, wasitege hata samaki moja. Asubuhi walipokuwa wanaandaa kwenda nyumbani, wakiwa na huzuni, wanaenda kupelekea watoto nini, wakiwa wamehangaika, wakiwa wako wamebeba nothing. Biblia inasema walipokuwa wanajiandaa kwenda, Yesu akawatokea, haila wasimjue kwamba ni Yesu. Na Yesu akawauliza, mmepata nini? Wakamwambia, hatujapata hata kitu. Yesu akawaambia, basi nipeni nafasi. Wakampea Yesu nafasi. Walipopea na Yesu nafasi, akawaambia, sasa tupeni nyavu zenu pande hiyo. Walipotupa nyavu zao, wakatega samaki 150, 153.
3.
Waliokuwa wanaenda nyumbani bila, kila mmoja wao alienda nyumbani na samaki wangapi?
21.
21. Walipoipea Yesu nafasi. Pea Yesu nafasi sasa. Umeng'ang'ana vya kutosha. Umejaribu kushindana na wengine. Wacha kushindana na wale wako mbele yako. Pea Yesu nafasi, anaweza kufanya overtake in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Na siku ya leo bado tuko katika kumpea Yesu nafasi. Biblia inatuambia kulikuwa na mtu mmoja, na huyu mtu alikuwa hodari. He was champion. Ukimuona alikuwa na nguvu yake. Ni mtoto ambaye alikuwa na nguvu ya mwili. Ni mtoto ambaye angepigana na ashinde. Lakini Biblia inasema ya kwamba makosa ya kwanza ni kwamba Biblia inatuambia mama yake alikuwa malaya. Na kule ambako alikuwa amelelewa ni kwa baba yake pamoja na watoto wengine Kwa huyo bibi anaitwa bibi halali. Na walipokuwa wakawa watu wazima, huyu mtoto ambaye alikuwa ni hodari, Biblia inasema ya kwamba ndugu zake wakamwambia, sasa itabidi uondoke, maana hakuna kitu tutakupea hapa. Hakuna hata kuota eka tutakupea, hakuna hata pointi 10, hakuna hata ng'ombe, hata kondoo, hata mbuzi, itabidi ufanye nini? Uondoke. Lakini Biblia inamuita mtu hodari. Wacha nikwambie mpendwa, usiwaone watu warefu, watu ambao ni wanono, watu ambao wako na pesa, ufikirie wanaishi kwa amani. Haleluya. Unaweza usiwaogope kwa kuwaona na macho, lakini ulizia wametoka wapi, ndio utajua kile ambacho wamepitia katika maisha yao. Haleluya. Huyu kijana hodari kwa kuonekana na macho ya wanadamu ni kijana ambaye alikuwa anatembea njiani ungeona mzuri, lakini alikuwa na suffer rejection. Haleluya. Ni kijana ukimuona akitembea unamuona huyu ni kijana mwenye nguvu, lakini ni kijana amefukuzwa na watu wao. Ungemuona akitembea barabarani hata unaweza mpitisha kwa sababu ya nguvu ya mwili, lakini ni mtu ambaye ni desperate, lonely, he is at the head time. Hallelujah. Listen to me, Church of God. I wish Jephthah angegundua jinsi ya kumpea Mungu nafasi hata kabla hajaondoka kwa baba yake. Lakini kwa sababu ya kutojua, alipofukuzwa, Biblia inasema aliona hizi threat ambazo ninapewa na ndugu zangu, hawa watanipea sumu, hawa watanikatakata, hawa watanishambulia. The right thing to do ni kukimbilia usalama wangu. Biblia inasema Jephthah akakimbilia usalama wake, akaenda kuishi na watu ovyo. Hebu angalia mtu hodari ambaye ako na qualities zote za kuwa mtu mzuri, anakimbia kwenda kuishi katika nchi ya watu ovyo, machokora, watu ambao hawana kazi. Lakini shida yake ni kuwa hajagundua kumpatia Mungu nafasi. Angejua tu akiwa barabarani anaenda kwa watu wao, apee Mungu nafasi akiwa barabarani, Mungu angechange maisha yake. Mungu angebadilisha destination yake. Mungu angebadilisha hata historia yake. Mungu angebadilisha hata vile ndugu zake wanasema. Mungu angebadilisha hata mawazo yake, hata roho yake. Lakini shida ni kwamba hajagundua jinsi ya kumpea Mungu nafasi. We are so many Christians all over the world. But there are so many Christians who are struggling, who are even killing themselves, who are even, ambao wanajiua, ambao hata hawana mwelekeo, ambao hata wameacha, wamesema wacha tukatege samaki, ambao wanauliziwa se mko na nini, wanasema hatujapata kitu. Haleluya. Lakini listen to me, shida yao ni kwamba hawajapea Mungu nafasi. Haleluya. Na Biblia inasema muda si muda, wale wazee wa yule mzee baba yake, kukawa na masambulio ya watu wa Amoni kuwasambulia. Walipoulizana ni nani anaweza tusaidia, wote wakasema kwamba yule ambaye anaweza tusaidia anaitwa Jephthah ambaye tulimfukuza na sasa anaishi na watu ovyo katika nchi ya Tobu. Haleluya. Na wakaenda kumtafuta Jephthah. Walipoenda na kupatana na Jephthah, wakamwambia Jephthah, sasa unajua wewe ni kijana yetu, hata kama tulikufukuza tunakupenda, tafadhali twende utusaidie. Jephthah akamwambia, nyinyi sitaki mambo yenu, tafadhali rudini mkashambuliwe, endeni mkafanye kazi yenu, nyinyi mlinichukia na mkanifukuza. Wakamwambia, tafadhali Ukikuja pamoja na sisi tutakufanya kiongozi wetu. Jefitha akawaambia basi ni sawasawa, kama nitakuja niwafuate na Mungu awatie Waamoni mikononi mwangu, basi mtakubali kuwa mimi ndiye nitakuwa komanda wenu? Wakamwambia tumekubali. Haleluya. Biblia inasema hapo hapo Jefitha akaanza kuelewa jinsi ya kumpea Mungu nafasi. Verse number 29 and 30 imetuambia kwamba Roho wa Mungu akashuka juu ya Jefitha. Verse number 30 inatuambia kwamba Jefitha akampatia Mungu ahadi na tena akampatia kiapo ya kwamba kama Mungu utawatia Waamoni mikononi mwangu, yule nitakayekutana naye nikiwa ninarudi nyumbani, huyo nitakupea akiwa sadaka Bwana. Haleluya. Oh, akampatia Mungu nafasi, na hiyo ikawa ndio mwanzo wa maisha mazuri, ikawa ndio mwanzo wa direction nyingine nzuri ya maisha yake. Listen to me, Church of God. Chenye unatafuta, chenye umeng'ang'ana, chenye umenyimwa na watu, chenye umeomba kwa watu wakakutuzi, listen to me this afternoon, ya kwamba pea Mungu tu nafasi, uone Mungu atakupatia. Haleluya. Nao ninapomalizia, ninataka kukupatia channels mbili ambazo Mungu anatumia ili akuje aingie katika hiyo room ambayo umemwandalia. Haleluya.
Amen.
Kwa haraka sana tusome ile Psalms 132 verse number 2 and 3, tusikie vile Biblia inasema. Nikupatie channels mbili ambazo Mungu anatumia kuingia katika hiyo room. Kuna kuandaa room na kuna Mungu kuja kwa room. Haleluya. Now Psalms 132 verse number 1, 2 and 3, Biblia inasema hivi: Hewe Mwenyezi Mungu, mkumbuke Daudi, kumbuka taabu zote alizopata, ukumbuke ahadi aliyokupa ewe Mwenyezi Mungu, kiapo alichokuapia ewe Mwenyezi Mungu wa Yakobo. Sitaingia ndani ya nyumba yangu wala kulala kitandani mwangu, sitakubali kulala usingizi wala kusinzia mpaka nikupatie wewe Mwenyezi Mungu mahali pa kukaa, makao yako, ewe Mwenyezi Mungu mwenye nguvu zote. Haleluya. Daudi anamwambia Mungu, tafadhali ukumbuke taabu zangu zote ambazo nimepitia maishani mwangu, alafu ukumbuke ahadi ambazo nilikupea Bwana, alafu ukumbuke kiapo ambacho niliapa Bwana, ya kwamba ukinitoa katika hizo taabu zote ambazo nimepitia, niliapa kwamba nitaishi na wewe, nitakujengea nyumba, nitakujengea hekalo, nitakutolea sadaka. Nilikupromise Mungu ya kwamba ukinipea hiki na mimi nitakupea hiki. Listen to me, Church of God. Mungu haji katika room ambazo tunamwandalia kwa sababu tumemwandalia. Kuna channels ambazo anatumia kuja katika rooms ambazo tumemwandalia. Kama vile ukitaka kwenda Nairobi, hauwezi ukaruka na kufika Mombasa. Tuseme Mombasa, wacha Nairobi, Mombasa. Hauwezi ukaruka hivyo na kufika Mombasa. Hapana. Lazima utumie njia, aidha utumie gari, utumie barabara, ama uende Nairobi upande ndege, au uende Nairobi upande train. Si sawa? Ufike Mombasa, hauwezi ukaruka na kufika hivyo. Hata Mungu wetu akujangi katika maisha yetu kwa sababu tumemwandalia, kwa sababu tumesifu Mungu na tuko na nafasi hiyo, haimaanishi sasa Mungu atakuja hivyo tu. Kwa sababu tumemtolea sadaka kubwa au tumemwabudu au tumemjengea kanisa, hiyo sio Kuna channels ambazo Mungu anapitia, na Daudi anatuambia channels hizo. Anasema ya kwamba kumbuka promise. Channel ya kwanza ile Mungu anatumia ni wakati utampea kitu kinaitwa ahadi. Ukiahidi Mungu, umemwandalia channel. Wakati utatimiza hiyo ahadi, umeandalia Mungu channel. Na ndiposa Jefitha alipoahidi Mungu na akampatia kiapo, hapo hapo Mungu, Roho wa Mungu alishuka mara moja. Hallelujah. Praise the Lord. Listen to me, Church of God. Ilikuwa ni kawaida ya Hana wa Elikana kila mwaka kuenda katika kanisa linaloitwa Silo kule Yerusalemu. Walikuwa wameenda miaka kadhaa na alikuwa amekaa bila mtoto miaka kadhaa, lakini siku ambayo aliandalia Mungu nafasi kwa kumpromise na kuapa, Mungu alikuja siku hiyo akaandalia Mungu a channel. Listen to me, Church of God. It is our high time to prepare a good channel so that God can come and enter into the room that we are creating for him. Hallelujah. Number two, inaitwa vow. Vow is a good channel of God. Ngai atija nontu nitukwanirira na loud speaker. Ale anatigucha migambo ya speaker Ngai egucha mugambo wa nkoro. Ngai atija muturire wetu nontu twina keyboard nene muno, kana twina microphone cia goro muno, kana twina kanitha ya tiles. Ale, it is the time when we vow unto God and fulfill our vows. Rĩrĩa tukaapa, David ariuga atĩrĩ, ririkana mathĩna marĩa mothe mbĩtũkĩrĩrĩte Ngai. Rĩrĩa mũndũ arĩ thĩinĩ wa mathĩna, onani onekwo na ũrĩa ũngĩ, ihinda rĩu andũ mabecaga Ngai iapo na makamuba a lot of promises. Ngai tafadhali wona wanduta kathĩna-inĩ gaka, niũ tafadhali ana gũkaura ndĩtĩra kanitha, ona gũkara Ngai ndĩtĩra kanitha. Tafadhali Ngai wona wambũkĩrĩria nauma kiwango gĩkĩ na ũka gĩkĩ kĩngĩ kĩrĩa ngona Ngai ngakurutĩra. People give God promises and vows. And vows and promises, they are good channels of God. Ngai atitumĩra njĩra ciingĩ cia gũtonya rumuni, atikarũtũmĩra na gũtina njĩra ĩngĩ karuthwa ya Ngai gũtonya rumuni iria tũkũmũthondekera, o tiga rĩrĩa tũkamũva vow, tukaapa nawe, tukamuva kiapo na tufulfill. Hallelujah. Listen to me. Jefitha akina Kĩrĩkanĩro gĩa 12 verse number 30, akamwapia Mwenyezi Mungu, aruta kiapo, era Mwathani tafadhali wona wanenkanĩra Wamoni njarani ciakwa, kĩrĩa gĩgantunga nyumĩte mbarani kĩu nĩkĩo ngagĩtatia ngakunengera. Na rĩrĩa Jefitha athiire atwaranĩrua nĩ Ngai, Ngai amũthimĩte ũguo, Ngai amũmũrĩkĩte ũguo, nĩ chachawa nĩwe waugire kĩrĩa gĩgantunga ũkanenkera na nĩo ngũgũtwaraniria. Ngai amũmũrĩkĩte atĩa? Ĩĩ, enũkĩte. Rĩrĩa enũkĩte, ũrĩa wamũtũngire nĩ kamwarĩ kae kega mũno na karĩ the only daughter, very beautiful. Nĩko kamũtũngire gakinagira baba, thank you baba gũca, thank you Ngai. Na kwĩra kĩrĩkanĩro kĩriuga Jefitha eukirie nguo iria ekĩrĩte atembũranga, nontu atecirĩtie nĩ mwarĩ ũkamũtũnga, ecirĩtie nĩ mũruti wa wĩra, ecirĩtie nĩ ngũkũ na mbũri na ng'ondu nĩcio agatũngana nacio. Ĩndĩ ũrĩa atũngana na kamwarĩ kae na nĩ kaũmũmwe atĩ na kangĩ, na nĩko gakumwĩrĩra karibu baba, thengio Ngai agũgũtũranĩria. Jefitha atembũranga nguo amwĩra, we wana mbona ta kũrĩ ta thũ ciakwa. Haleluya. We ona kuona ũrĩ ta thũ ciakwa, ĩndĩ kamwarĩ gacũthĩrĩria kũrĩa atembũranga kona muntu ũyũ kũrĩ na ũndũ arerĩrĩte Ngai. Haleluya.
Haleluya. Ĩtarĩ na otherwise. Jefitha ageukirie mwarĩ na athia mũng'era na mũbĩbĩa na amũnenkanĩra kũrĩ Ngai. Haleluya. Na Mũisiraeli kuma magĩa thayũ na acoka mũrathima na ciana ciĩngĩ mbega na Jefitha atona thĩna mũtũrĩre-inĩ wake thĩinĩ. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Cũthĩrĩria mũndũ ũrĩa wacabaga rejection arĩ maũndũ magarũkana warĩo atuĩka nĩwe mũtongoria aũkĩrĩrwo kuma in the dust, kuma bũrũri-inĩ wa Tobu achokora, atuĩka the president, atuĩka the judge, atuĩka nĩwe wĩna final say ya mũciĩ wa methe marĩa mamwĩngĩte, atuĩka nĩwe mũnene. Haleluya. Muntu wari desperate, muntu ũtarĩ na kaploti.
Amen.
Jefitha tambĩra atĩrĩ, angĩendire ĩka 10 rĩ, no ũngĩamũbingire. Ihinda rĩu ambararua nĩ Mwathani angĩathiĩra akauga gũkinya na barĩa mũtĩni ũrĩa kwĩna mana barĩa kũngĩ na kũu nĩ gwakwa, nũngĩamwĩrire ti kwae. Haleluya. Tũrũngameni na magũrũ metu